Yanatuathiri, yanaleta athari kwetu sisi kiuchumi na mipango pia, kwa sababu mechi kuchezwa Ijumaa kama mnavyofahamu ni siku ya kazi, watu wana mambo mengi Ijumaa, foleni kubwa katika jiji la Dar es Salaam.
Leo siku ya Ijumaa, Young Africans chini ya Charles Boniface Mkwasa inaingia dimbani ama itashuka dimbani, na utakuwa mchezo wa pili wa Charles Boniface Mkwasa kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huku uongozi kupitia kwa mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano kutoka kwenye kikosi hicho cha Jangwani, namzungumzia Hassani Bumbuli, akionyesha kwamba watacheza mchezo huo, lakini hajapendezwa na ratiba hiyo ambayo wamepangiwa kuweza kucheza siku ya leo, na kusema kwamba kuna baadhi ya vitu vinaweza vikasababisha. Amevitaja vitu hivyo, utavisikia ama utamsikia yeye mwenyewe akiweza kuelezea kwa uzuri zaidi. Nikukaribisha wengine kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi. Jiunge tu kwa ku subscribe na baadaye hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine pia wa karibu yako, kwa pamoja mkaweza kushare na kuweza kujuzana yale ambayo unayasikia na kuyaona kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kama ambavyo mimi nazipata, basi na hakikisha pia unaifuatilia Voice Kitaa TV, unakata kiu yako kwa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Yule yule mjuzaji ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Haya, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara siku hii ya leo ambapo utachezwa, Young Africans watawakaribisha JKT Tanzania maafande hawa, ambapo Yanga watakuwa wenyeji kwenye mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 10 za jioni kwa siku hii ya leo katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, wenyewe wanapaita shamba la bibi kama ambavyo imezoeleka. Mchezo wa sita ambapo utawakutanisha Young Africans na wapo kwenye nafasi ambazo ni za chini, kwa hiyo watakuwa na lengo moja ama kitu kimoja tu cha kuweza kufanya, kwamba kuhakikisha wanapanda juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom kwa msimu 2019 2020, licha ya kufanya mabadiliko kwenye baadhi ya idara ikiwemo kwenye kumleta Charles Boniface Mkwasa baada ya kuachana na kocha Mwinyi Zahera. Mchezo huo tayari pia bei ya viingilio imeshakwisha kutajwa, ni kwamba jukwaa kuu itakuwa ni shilingi 10,000, lakini mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000 kwa wale wote ambao wanatamani pia kuweza kujitokeza. Niwaambie kwamba tujitokeze kwa wingi kuweza kuishuhudia Young Africans na kuipa sapoti timu yetu ya wananchi kwenye mchezo huu mkubwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na iweze kuondoka na ushindi ama ipate matokeo ya ushindi na kuweza kuondoka na alama zote tatu kwenye mchezo huo. Awali, kama una kumbukumbu vizuri, ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Young Africans wakati inashiriki kwenye michuano ya CAF Champions League pia iliwahi kulalamikia kuhusiana na upangaji wa ratiba ya mechi ama ratiba ya michezo ambayo walikuwa wamepangiwa na bodi ya ligi, kwa maana kwamba ndo watu ambao wanasimamia kuhusiana na masuala yote ya michezo ya ligi kwa upangaji wa ratiba na vitu vingine vingi, kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, naizungumzia TFF. Na ilikuwa nakumbuka wakati wameenda kucheza mchezo dhidi ya Township Rollers, na wakaambiwa kwamba watakaporejea walikuwa wanatakiwa kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu, na waliomba bodi ya ligi kuweza kuwabadilishia ratiba na kusogeza mchezo huo mbele kwa sababu ya kile ambacho kiliwahi kuelezwa kwamba wachezaji walikuwa wametoka kucheza mchezo mgumu, lakini pia mchezo wa kimashindano, kwa hiyo walihitaji kuweza kupata mapumziko angalau ya siku mbili, lakini haikuwa hivyo na walibidi wacheze kwa kufuatisha ratiba ilivyokuwa inasema. Hiyo ilipita na ikaenda hivyo, lakini leo jana alizungumza akazungumzia kuhusiana pia na masuala ya ratiba. Namzungumzia Hassani Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano wa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ratiba imeonekana kidogo kwa upande wa Young Africans bado imekuwa ngumu, lakini pia ukitazama kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha taifa ama walikuwa wanatumikia kikosi cha taifa, maana yake ni kwamba leo hawawezi kucheza kwenye mchezo huu kwa sababu watakuwa bado hawajapata mapumziko ya kutosha. Si mnenaji wa maneno hapa, namwachia Hassani Bumbuli anaeleza na anataja hasara ambazo Young Africans wanazipata kucheza mchezo huu siku hii ya Ijumaa baada ya kucheza Jumamosi kama ambavyo ilikuwa ratiba inaonyesha mwanzoni mwa ratiba ilivyokuwa imeweza kutolewa. Hassani Bumbuli, mtazame.
Ambavyo mnafahamu kwamba baada ya mabadiliko ya ratiba ya ligi kuu yaliyotolewa na bodi ya ligi, ilitulazimu kucheza kesho badala ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi kama Yanga, na kwa sababu ni timu ya mpira, pamoja na mambo mengine tulijaribu kuandika barua TFF kutokana na hayo mabadiliko, kwa sababu tulikuwa tunajua yanatuathiri, yanaleta athari kwetu sisi kiuchumi na mipango pia, kwa sababu mechi kuchezwa Ijumaa kama mnavyofahamu ni siku ya kazi, watu wana mambo mengi Ijumaa, foleni kubwa katika jiji la Dar es Salaam, na sisi Yanga ndo wenyeji, na sisi wa Yanga hapa Dar es Salaam ndo tuna base kubwa, tuna wanachama wengi, tuna mashabiki ambao wangependa kuja kuiona timu yao siku ya Jumamosi ikicheza, lakini sasa kupeleka Ijumaa kidogo itawadisturb. Kwa hiyo pamoja na hivyo, sisi kama timu ya mpira tumeridhia kucheza siku ya kesho na timu iko tayari kwa mapambano. Na pamoja na mambo mengine niliyosema ya athari za kiuchumi, tunaathirika kwamba kuna baadhi ya mipango haitakwenda sawa kwenye timu kwa sababu ya baadhi ya wachezaji. Unajua waliokuwa timu ya taifa, huwezi ukamleta mchezaji ameshuka leo alfajiri alafu kesho awepo kwenye mechi, kwa maana hata hajafanya mazoezi na wenzie, na hata zile saa 72 ambazo zimewekwa kisheria na FIFA hazijatimia. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani mipango ambavyo inakuwa kidogo imevurugika. Lakini yote kwa yote kikosi kiko imara, na kwa mujibu wa mwalimu mazoezi ya leo asubuhi yamefanyika vizuri sana na timu itacheza. Na anasema mwalimu kwamba yale ambayo amekuwa anayajaribu kuya implement kwenye kikosi anaona yanaingia vizuri tangu tulipokuwa Mtwara, lakini pia kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Coastal Union, mambo yameendelea na amekiimarisha kikosi kwa kiwango kikubwa sana. Hatutakuwa na wachezaji wetu wale ambao walikuwa na majeruhi kwa muda mrefu, kama kina Juma Mahadhi bado anaendelea kupona, na Boxer kama ambavyo mmemuona hapa bado anakwenda hospitali kukamilisha matibabu yake. Lakini wengine Lamine Moro, Mohamed Isa Banka wote wamerejea kikosini na wako tayari kwa ajili ya mpambano wa kesho. Lakini pia Ali Ali, yani wale wote ambao walikuwa majeruhi katika siku za karibuni wamerejea kikosini. Kwa hiyo tunaamini kwamba kikosi kiko imara na tuko tayari kwa mtanange huo siku ya kesho. Zaidi ya hapo nimkaribishe Bwana Nugas na azungumze kuhusiana na mchezo wa kesho, lakini update za kikosi sisi tuko imara.
Haya, maelezo hayo nafikiri yanatosha na mazuri kabisa. Umeweza kusikia na kuona kile ambacho amekizungumza Hassani Bumbuli juu ya ratiba, na akisema kwamba ratiba kidogo imekuwa ikiwabana kulingana na wao ni sehemu pia ya watu ambao wengi wanapatikana ama mashabiki wengi wa Young Africans basi wako jijini Dar es Salaam, alafu ni siku ya kazi na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuvizungumza. Kwa hiyo hapa hofu ya Young Africans kwa kifupi inaweza kusema kwamba mapato pengine yatakuwa ni kidogo kwenye mchezo huo baada ya kupangwa siku ambayo itakuwa ni ya kazi, ama baada ya mchezo huo ambao unachezwa siku ya leo ambao ni siku ya kazi, nafahamu Ijumaa. Kwa hiyo baada ya watu labda kutoka makazini mpaka waje wafike sasa, kidogo ni changamoto. Kwa hiyo ndo kitu ambacho inaonekana kimakuta Young Africans, japokuwa hii ni kwa sababu tu ya mifumo yetu kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, ndio maana kuna vitu kama hivi, lakini kwa wenzetu wanacheza ratiba kulingana inavyotolewa. Kama itapangwa kucheza Jumatatu, kama hakutakuwa na kitu kingine ambacho kitakuwa kinazuia, basi mchezo utapigwa Jumatatu. Sije ukaninukuu vibaya. Hiyo ni kulingana na naweza kusema kwamba taratibu za wenzetu, lakini pia masuala ya atmosphere, kwa maana kwamba mambo ya transport na nini, zungumzia usafiri kwa wenzetu, hii huwa inawarahisishia. Lakini kwa hapa Dar es Salaam ukizungumzia kweli kidogo kunakuwa na changamoto watu kuweza kufika siku hiyo kwa wingi zaidi, tofauti na kama mchezo ungechezwa siku ya Jumamosi ama siku ya Jumapili. Lakini yote kwa yote, kila lenye heri kwa Young Africans kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na naitakia ushindi pia, lakini pia natakia ushindi JKT Tanzania kwenye mchezo huu wa nguvu ambao anaweza kusema hivyo, na utakuwa ni mchezo wenye ushindani mkubwa zaidi. Hebu tuambie utabiri wako pia ama matarajio yako kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kimeonekana kuweza kuimarika ama kinaonekana kuanza kurejea baada ya kile ambacho kinaelezwa kwamba Charles Boniface Mkwasa Master ameweza kufanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wanarejea katika hali ya zamani, na akisema kwamba wachezaji wote ambao anao kikosini hakuna mchezaji ambaye ni mbovu, wachezaji wote ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo huenda matumizi pengine yametofautiana kidogo na Zahera ama kile ambacho alikuwa akifanya kocha mkuu Mwinyi Zahera. Kwa hiyo hebu niambie tu tegemee nini kwenye mchezo huu lakini pia unaweza ukatabiri matokeo ya mchezo huu kama ambavyo utazama. Na mimi pia nitakuwa nikifuatilia moja kwa moja mchezo huu na nitakuwa nikikufahamisha ripoti ama kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwa ukaribu zaidi. Lakini nikukumbushe kwamba wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania wataendelea kukosekana kwenye kikosi cha siku hii ya leo. Kwa hiyo usipate maswali mengi na kusema kwamba mbona Kevin Patrick Yondani Cotton hajaanza kwenye kikosi. Kwa hiyo huenda asijumuishwe kwenye kikosi hicho kwa sababu ya majukumu ambayo alikuwa nayo na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu kilikuwa kimesafiri na walienda kucheza mchezo wa kuweza kuwania kufuzu mashindano ya Afrika, naizungumzia AFCON kwa mwaka 2021, ambapo walienda kucheza na Libya, mchezo ambao ulipigwa pale nchini Tunisia, lakini hatukufanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa maana ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo maswali nafikiri hayatokuwa mengi sana. Ningependa pia uweze kufahamu kuhusiana na swala hilo la baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na kikosi cha timu ya taifa, nizungumzia Taifa Stars.